Hayo mazao yanayoiletea nchi hii utajiri wake. Barabara zote za vijijini, za wilayani zina hali mbaya. Nasema uongo? Kuna pesa ya kujenga daraja la kukatisha baharini Dar es Salaam, la kuwafanya mabalozi na mawaziri wapite kwenda maofisini kwao na kupunga upepo wa bahari, linakatisha baharini. Lakini ukienda kwenye barabara, na nimetembea nchi hii ndugu zangu, nenda Iringa, hali ya barabara za vijijini ni mbaya, kila mahali barabara ni mbaya. Lakini ya kujenga ile ya kupitia baharini ni nzuri kweli, lakini ina manufaa gani kwa wananchi wa Ikungi na barabara zetu za vijijini? Jenga uwanja wa ndege Chato nyumbani kwake, unanipata? Uwanja wa ndege ni maendeleo, au sio? Ni maendeleo ya nani? Nani anayekwenda? Ndege gani inaenda Chato? Nani naenda kufanya mkutano Chato Jumanne hii, kesho kutwa. Na kabla sijafanya mkutano nitaenda kuangalia huo uwanja. Na nataka wananchi wa Chato mniandalie jibu. Ni wangapi miongoni mwenu mmepanda ndege kwenye huo uwanja? Kuna hela ya kujenga uwanja wa kimataifa Chato, nyumbani kijijini kwa Magufuli, lakini hakuna hela ya kujenga barabara za kupitisha pamba na kahawa na korosho na mahindi na binadamu wote hao, ila za uwanja wa ndege zipo. Ndio maana tunazungumza maendeleo ya watu, maendeleo yawe na maana kwa wananchi. Hakuna maji kila mahali nchi hii, msiambiwe ni Ikungi tu. Mimi nimetembea kila mahali nchi nzima, wanalia maji. Kuna pesa ya kununua ndege kwa mabilioni ambayo hakuna mtu hapa ataipanda hata mmoja, ila pesa ya kutafuta maji ili watu wanywe, waache kuchangia maji na mifugo, hiyo hiyo haipo. Ya maji hakuna, ya ndege za Magufuli ipo. Ndio maana tunazungumza maendeleo ya watu badala ya maendeleo ya vitu. Nyerere mwenyewe alisema, Nyerere huyo wana CCM wanamfanya mali yao binafsi. Alisema maendeleo, hicho mnachoita maendeleo, maana yake ni maendeleo ya watu, mambo yale yanayowezesha watu kumudu maisha yao. Na Mwalimu akasema sio barabara, sio majengo. Dar es Salaam kuna majengo mawili sasa marefu, nafikiri ya 4 katika Afrika. Ukiangalia wapangaji wanaopanga, 20% ndio wanapanga. Lote hilo hakuna anayelipanga hata mmoja. Ni maendeleo, linaonekana zuri kweli. Lina maana gani kwa wananchi nyinyi? Hospitali hazina madawa, kina mama wanahangaika wakati wa kujifungua, hamna hela, hakuna madawa. Ukienda mgonjwa unaambiwa kanunue dawa, yanahitaji pesa, au sio? Yote haya yanahitaji pesa, madawa yanahitaji pesa, maji yanahitaji pesa. Sasa pesa tunaitoa wapi? Si swali zuri? Pesa itapatikana kwanza kwa kuhakikisha kwamba badala ya kupeleka kwenye miradi hii isiyokuwa na maana yoyote kwa wananchi, hii ya ndege haina maana yoyote kwa wananchi. Hizo ndege hakuna inayoenda Ulaya hata moja, hakuna inayoenda Marekani hata moja, zinarandaranda humu tu na nyie hamzipandi, na ni hasara. Ndio maana hata serikali haitoi hesabu yake, kwa sababu ni hasara. Zilinunuliwa tu ili tuonekane na sisi tunazo.
Badala ya kupeleka pesa kwenye ndege ambazo hazina maana yoyote kiuchumi, tupeleke hela kwenye huduma za jamii. Taifa likiwa na afya litafanya kazi, wataleta maendeleo. Badala ya kupeleka pesa kwenye daraja la kupita baharini ili wapite mabalozi, tutapeleka pesa kwenye barabara za vijijini, kwenye maji vijijini, kwenye elimu. Leo hii tukizungumza habari ya elimu, madarasa kila mahali yamefurika watoto, lakini hatuzungumzi kujenga shule mpya, hakuna habari hiyo. Hatuzungumzi kujenga vyuo vya walimu, kufundisha walimu wakuja kufundisha ili jeshi la watoto wanaojaa madarasani. Hakuna anayezungumza habari ya vyuo vya walimu. Tunazungumza habari ya ndege, flyover. Ujinga mtupu. Tutapeleka pesa kwenye masuala yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Tunahitaji kutengeneza ajira kwa ajili ya mamilioni.